Na tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC imesema iko mbioni kuhakikisha inawapa madaraka na kulainisha walimu wa shule za sekondari ya msingi ukipenda JSS ili kuafikiana na mahitaji ya wanafunzi pamoja na mtaala wa CBC.
We have gotten 1 billion from Parliament.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Nancy Macharia, tayari bunge la kitaifa limetenga jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya zoezi hilo. Alizungumza kwenye kongamano la 21 la siku 5 ambalo linatamatika Ijumaa hii la wakuu wa shule za msingi katika shule ya Sheikh Khalifa Mombasa, ambako pia chama cha kitaifa cha walimu humu nchini KNUT kupitia katibu wake Collins Oyuu kimeitaka TSC kubadilisha jina la walimu wakuu wa shule za JSS. Kinaitaka serikali kukagua mishahara ya wakuu wa shule za msingi ambao sasa wanaongoza shule za upili JSS chini ya mtaala unaozingatia umahiri wa CBC. Akizungumza wakati wa kongamano la kila mwaka la chama cha walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA mjini Mombasa, katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu alisema wakuu wa shule sasa wana majukumu mengi zaidi kuliko hapo awali. Zaidi ya wakuu wa shule za msingi 15,000 wanahudhuria kongamano hilo la kila mwaka.
We have gotten 1 billion from Parliament to retool 70,000 teachers from both public and private schools, including SNE institutions, before schools open in January. Details of the retooling exercise have been released, and the multi-agency training officers will kick off. The multi-agency training will kick off immediately after the end of the ongoing KCSE. Already the Commission has retooled 60,642 grade 7 and grade 8 teachers in 2023, early this year.
The titles of our heads, I think this must be pushed into Parliament, as we've agreed, so that a policy is actually designed that shall even change the names of the titles of the heads of schools now known as head teachers. Our proposal as Kenya National Union of Teachers, these heads should be referred to as principals of comprehensive schools. Principals of comprehensive schools. Given the fact that even their roles have changed, they are doing a lot of financial management, the responsibilities are now widened, and again, the grade that used to be there for the highest grade for principals, I mean for head teachers in our primary schools, regardless of your academic qualifications, remained at D5.